Habari za wakati huu. Leo hatutazungumzia maswali na majibu yaliyoulizwa mahakamani. Tutachambua kilichokuwa kinaendelea kwa jicho la sheria katika kesi ya uhaini dhidi ya Tundu Lissu. Baada ya mahakama kuamua kuwa Lissu ana case to answer, hatua ya defense hearing iliendelea, lakini chini ya maswali yanayoonekana ya kawaida kulikuwa na vita kubwa ya kisheria. Kesi ya uhaini dhidi ya Tundu Lissu iliendelea hapo jana katika hatua ya defense hearing baada ya mahakama kuamua awali kwamba alikuwa na kesi to answer na hivyo kumpa nafasi ya kujibu ushahidi wa jamhuri. Kilichokuwa kinaonekana kwa macho ya kawaida ni mfululizo wa maswali na majibu, lakini kwa jicho la sheria kulikuwa na jambo kubwa zaidi likijengwa, kwamba prosecution ilijaribu kuestablish nexus kati ya kauli za Lissu, mkutano wa Chadema, uchaguzi na alleged criminal intention. Defense kwa upande wake iliendelea kuvunja nexus hiyo kwa kutenganisha political speech na criminal conduct. Moja ya maeneo yaliyolengwa ilikuwa ni hadhi ya mkutano uliohusishwa na mashtaka. Upande wa jamhuri ulijaribu kuonyesha kwamba Lissu alipaswa kutoa taarifa kwa polisi, na Lissu akasisitiza kwamba ulikuwa mkutano wa ndani, si public meeting wala campaign meeting. Hapo ndipo hoja ya kisheria ilipokuwa nzito. Kabla ya mahakama kuamua, kulikuwa na non compliance. Lazima kwanza ithibitishwe kwamba statutory provision inayodaiwa kuvunjwa ilikuwa applicable kwenye mazingira hayo. Huwezi kuanza na adhabu kabla hujaonyesha actus reus ya kosa. Kulikuwa pia na shambulio kwenye suala la video na alleged statements. Lissu alisisitiza kwamba maneno yaliyodaiwa kuwa ya kihaini yalikuwa sehemu ya hotuba ndefu na kwamba video yenyewe haikuletwa hapo mahakamani. Kwa lugha ya ushahidi, defense ilikuwa inagusa authentication, completeness, reliability na evidential weight. Hii ilikuwa muhimu kwa sababu prosecution haihitaji kuthibitisha tu kwamba Lissu alizungumza, ila inahitaji kuthibitisha kwamba maneno hayo yakitazamwa katika context yake yote yanatimiza ingredients za offense inayodaiwa pamoja na mental element inayohitajika. Kuna jambo jingine lililokuwa likifanyika kwa namna isiyoonekana moja kwa moja. Lissu alikuwa akiendelea kuweka burden of proof upande wa jamhuri, na kila alipoulizwa kuhusu tukio au kauli, majibu yake yalirudisha mjadala kwenye swali la msingi, yaani ushahidi gani unaothibitisha allegation hiyo na unaithibitishaje statutory element ya offense. Ndiyo maana hoja ya kupinga uchaguzi ikawa nyeti kisheria. Opposition to an election, political mobilization, protest au criticism of government haviwezi kuitwa treasonous conduct kwa inference peke yake. Prosecution lazima ionyeshe mipaka au mpaka unaotenganisha matumizi ya political expression na conduct inayofikia threshold ya jinai inayoshtakiwa. Vile vile, Lissu alisisitiza kwamba tume ya uchaguzi si serikali. Kwa mtazamo wa litigation strategy, hii ilikuwa attempt ya kuvunja causal chain, kwamba kama allegation inasema conduct ilikuwa aimed at serikali, lazima prosecution ionyeshe target, intention na statutory connection kwa usahihi na si kuunganisha automatically election pamoja na government. Hoja ya mashahidi nayo iliendelea kuwa sehemu ya credibility contest. Lissu aliendelea kuhoji reliability ya ushahidi pale ambapo kulikuwa na omissions, contradictions au procedural irregularities. Kisheria, si kila contradiction inatosha kuangusha witness, lakini kinachotazamwa ni materiality yake na inconsistent hiyo inagusa root of the prosecution case. Leo chini ya maswali yaliyokuwa yanaonekana kama ya kawaida, kulikuwa na battle kubwa ya kisheria kuhusu actus reus, mens rea na evidential foundation, credibility, statutory interpretation, burden of proof na causal nexus. Na hapo ndipo defense ya Lissu ilionekana kulenga zaidi, lakini sio tu kusema sikufanya kosa, bali kuilazimisha prosecution kuonyesha ni kitendo gani hasa kilikuwa unlawful na ni kifungu gani kilivunjwa, ni intention gani imekuwa proved na ni ushahidi gani unaunganisha kila element mpaka kufikia kiwango cha beyond reasonable doubt. Kwa lugha nyepesi niseme leo, jamhuri ilikuwa inajaribu kujenga picha ya kosa, lakini Lissu alikuwa akivunja vipande vya picha hiyo kisheria, kimoja baada ya kingine. Na baada ya muda wa mahakama kufika mwisho na upande wa jamhuri kuomba kusitisha proceedings, Jaji Nduguru aliahirisha kesi hadi leo, ambapo baada Kama masaa 2 mbele hapo, kuanzia saa 4 tutaanza kukuletea updates kuhusiana na kesi hiyo ambapo inaendelea leo. Uchambuzi huu unaweka wazi vita halisi vilivyokuwa vikiendelea mahakamani. Mambo makuu yaliyojengwa na prosecution ni kujaribu kuunganisha kauli za Lissu pamoja na mkutano wa Chadema na uchaguzi pamoja na nia ya jinai, kujaribu kuonesha non compliance na taratibu za mikutano, kutegemea maneno yaliyochukuliwa kutoka kwenye hotuba bila kuleta video kamili, kutenganisha political speech na criminal conduct, kusisitiza kuwa mkutano ulikuwa wa ndani, si public campaign au meeting, kuweka mzigo wa uthibitisho, yani burden of proof, upande wa jamhuri kila wakati, na kuvunja causal chain kwa kusema tume ya uchaguzi si serikali. Pia kushambulia authenticity, completeness na reliability ya ushahidi. Huu ni uchambuzi mzuri na wa kina unaonyesha kuwa kesi hii si tu ya alisema au hakusema, bali ni vita ya legal elements. Ukija kwenye nexus au causal chain, prosecution inajaribu kuunganisha kila kitu, yani kauli, mkutano, uchaguzi, serikali na nia ya uhaini. Defense inavunja kila kiungo kimoja kimoja. Hii ni strategy sahihi sana. Na ukija kwenye actus reus kabla ya adhabu, hoja kuwa huwezi kuanza na adhabu kabla hujaonyesha actus reus ni msingi wa sheria ya jinai. Lissu anaendelea kulazimisha mahakama iangalie kama kitendo chenyewe kimewekwa wazi. Na jambo la tatu ni political expression versus criminal conduct. Hii ndiyo vita kuu, yani katika demokrasia kupinga uchaguzi, kuhamasisha maandamano au kukosoa serikali si uhaini kiautomatiki. Prosecution inapaswa kuonyesha threshold iliyovunjwa au iliyovukwa. Kija kwenye burden of proof, Lissu hakai tu kujitetea, anarudisha kila swali kwenye ushahidi gani na elementi gani imethibitishwa. Hii inamfanya aonekane yuko offensive zaidi kuliko kuwa defensive. Alafu kija kwenye upande wa video pamoja na context, kukosekana kwa video kamili kunaathiri authentication na completeness. Maneno yaliyochukuliwa nje ya muktadha wa masaa 3 yanakuwa na uzito mdogo kisheria. Na kuna jambo la mwisho ambalo ni tume versus serikali. Kusema tume ya uchaguzi si serikali ni jaribio la kuvunja target wa alleged offense. Ikiwa target si serikali kwa maana ya kisheria, basi ingredient moja inaweza kuyumba. Kwa ujumla, defense ya Lissu inaonekana inalenga zaidi disassembling ya prosecution na badala ya kuomba huruma au kujitetea kihisia.